Yes, karibu sana. Hii ni Bongo Trend TV, sehemu ambayo unapata zile story kali kutokea Bongo, story ambazo zinahusisha mastaa na story kadha kadha kuhusiana na mastori ambayo yanakuwa yanaendelea huko mitandaoni. Bwana, hivi karibuni pamekuwepo na gumzo lingine jipya kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto, namzungumzia Dylan, mara baada ya kuonekana kutengwa na mzazi wake wa kiume kwa maana ya Diamond Platnumz, na maneno kwa mengi sana, huenda ikawa sio damu yake, wengine wakasema DNA ilipita alafu Diamond akaonekana sio damu yake, lakini pia Mange Kimambi naye akatia mkono wake pale na kusema kwamba mtoto ni wa Diamond, sema tu Diamond anamtenga. Hamisa Mobetto na yeye akaonekana kama vile hataki kutia neno juu ya hili, lakini mapya mengine ameibuka mara baada ya Harmonize kuweza kutia neno pia na yeye kuhusiana na sakata hili, na amezungumza na kusema kwamba hawa wawili wote wanawafahamu kwa sababu Diamond ni mtu wake wa karibu, ambapo alipokuwa naye kipindi yuko WCB, and of course wote tunafahamu kwamba walikuwa wakiishi kama ndugu design, kama brother and yani kama vile ni ndugu kabisa wa damu. So vitu vingi ambavyo alikuwa akimshirikisha Diamond, alikuwa akimshirikisha Harmonize, kwa anamjua vizuri Diamond. Lakini pia amesema Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao pia na yeye alikuwa ni marafiki zake na mpaka sasa hivi ni best friend wake, na amesema kwamba yeye yuko tayari hata kumlea Dylan kama Diamond ataweza kuweka huduma, kwa sababu akiweza kumlea basi kama vile ambavyo ametangaza anampenda, basi anaweza akawa kama baba, kwa sababu alisha kufanya hivyo pia kwa Paula, kumlea akiwa kama baba wa kambo mpaka kufungulia maduka, duka lenye thamani zaidi bilioni 500. Akasema hawezi kumshindwa kumlea mtoto mdogo kama Dylan, na atakuwa pia amemsaidia kaka yake Diamond, na anaweza akawa amerudisha fadhila kwa namna moja ama nyingine mara baada ya kumsaidia kimuziki kipindi ambapo anatoka kimuziki na alipokuwa WCB na wema wote ambao amemfanyia. Na amesema mtu hawezi kuwa tu amemfanyia mabaya tu, lakini yako mengi mazuri ambayo amemfanyia na pia namshukuru. Kwa kama hawezi kumlea mtoto wake, basi mimi nitamlelea, lakini pia nitamlea na Hamisa mwenyewe pia kwa sababu ninampenda sana. So Harmonize ameweza kutusanua hayo na kuweza kama vile kuzima mjadala fulani hivi kwamba kwa nini Diamond anamkataa mtoto wa Hamisa Mobetto, au unaweza kusema Hamisa Mobetto. Harmonize yuko tayari kugharamikia gharama za aina yoyote vile. Kama ambavyo tunafahamu Harmonize akiwa ameamua jambo lake basi atalifanya kwa namna yoyote ile mpaka liweze kutimia. So tusubiri na tuone kipi kitaendelea hapa. Je, Diamond kweli si mtoto wake? Na je, Harmonize ataweza kufanya kama vile ambavyo ameahidi kwamba yuko tayari kumlea Dylan? Nataka nisikie ukisema kwenye comment section, kisha uniambie maoni yako na mawazo yako kuhusiana na hili. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kwa karibu na sisi. Usisahau kusubscribe kwa video nyingine zaidi.